Juhudi za kuzisaidia familia ambazo zimeathirika na ukame nchini zimezidi kuwekwa mpangoni. Hii leo serikali ikiongozwa na Naibu Rais Rigathi Gachagua ikiandaa kikao na magavana na washikadau wa maendeleo kupata suluhu ya haraka. Kamati inayohusisha wawakilishi wa kaunti itaanza kazi rasmi Jumanne kuhakikisha kuwa Wakenya milioni 4.5 wanaozidi kuathirika na ukame wanapata usaidizi. Kulingana na Naibu Rais Rigathi Gachagua, serikali tayari imeanza mikakati ikiwemo kushirikisha tume ya nyama nchini KMC katika kuwakwamua wafugaji.
Crisis. Again, in terms of livestock intervention, we note with a lot of concern the destruction of livelihoods. Livestock herders who have lost livestock have become impoverished and their lives almost coming to a halt. As a part of the mitigation, we have agreed with the Kenya Meat Commission and the Kenya Red Cross within the ambit of the county coordinating teams that we shall purchase livestock for slaughtering and distribution to the needy population.
Hali hii ya ukame imesababisha kufungwa kwa baadhi ya shule katika maeneo athirika. Naibu Rais Rigathi Gachagua akisema kuwa kusuluhisha hili watatoa chakula cha msaada kwa wanafunzi wote.
For feeding, and at the same time we prepare corned beef for distribution to the schools so that our children are able to go to school without.
Gachagua hata hivyo amesema kuwa maafisa wa KDF watasaidia katika juhudi za usambazaji maji na hata kuchimba visima.
To enhance transparency and accountability, all food by the national government, by the county governments, by our development partners will be received and distributed by the county coordinating teams. And all that food will be documented from the point of being received up to the distribution.
Kuhakikisha kuwa kuna uwazi na uwajibikaji, Naibu Rais Rigathi Gachagua amesema kuwa vyakula vyote ambavyo vitasambazwa katika maeneo ya ukame vitanakiliwa chini.
We have agreed that all water agencies across the country have mobilized 100 water bowsers that will be deployed in all the areas that have been badly affected to assist in getting water to human beings and livestock so that we can address the water shortage that is prevalent in those areas. Again, the Kenya Defence Forces have agreed to provide water rigs to engage in an emergency drilling exercise to drill as many boreholes as practically possible in various parts of the country. Again, the Ministry of Water has given a proposal that we are discussing with the Treasury on how we can obtain more water tanks and also contribute in drilling more boreholes in the areas that are required.
Kulingana na ripoti ya mamlaka ya kudhibiti janga la ukame NDMA, kaunti tatu za Laikipia, Tana River na Tharaka Nithi zimejiunga na kaunti za Isiolo, Mandera, Garissa, Turkana, Wajir, Samburu na Marsabit, idadi ya kaunti zinazokumbwa na ukame sasa ikiwa 10. Davis Mberia, Runinga ya Ebru.